Leo Mei 11, 2022 ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya meneja wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Sallam SK. Ni siku ambayo wanafamilia, marafiki wameweza kuitumia kumwish happy birthday meneja huyo wa Diamond Platnumz, na moja kati ya watu ambao wamefanya hivyo ni Diamond Platnumz yeye mwenyewe kwa kumposti meneja huyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini pia katika ujumbe ambao Diamond Platnumz amewish katika ukurasa wake huo kwenda kwa meneja wake ni kuhusiana na ujio wa private jet. Diamond amesema kwamba mwaka jana, mwaka 2021, wamefanikiwa kununua Rolls Royce ya 2021 ikiwa na 0 kilomita, na mwaka huu 2022 wanakwenda kununua ndege. Yes, ni private jet, ndege binafsi ambayo Diamond Platnumz anatarajia kuinunua. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Diamond Platnumz ameposti picha inayomuonesha Sallam SK akiwa ameegemea hilo gari aina ya Rolls Royce ambayo alinunua mwaka 2021 na kuandika kwamba we bought a 2021 Rolls Royce Black Badge 0 kilometer last year and we buying a private jet this year. That is the definition of having the best management. It's my manager Sallam SK's birthday and we part hard at Upepo Garden tonight. Umeelewa bwana, huo ndio ujumbe wa Diamond Platnumz akisema kwamba leo ni birthday ya Sallam SK, meneja wake. Mwaka 2021 alifanikiwa kununua gari aina ya Rolls Royce Black Badge 0 kilomita, lakini mwaka huu wanaenda kununua private jet, na kusisitiza kwamba hii ndiyo maana ya kuwa na management bora, yani kuwa na management bora zaidi, kwa sababu imempelekea msanii kupata mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwa sasa. So Diamond Platnumz anazidi kupigilia msumari kwamba wale walikuwa wanafikiria labda pengine aende kununua private jet, mwaka huu 2022 anaenda kufanya hivyo. Tusubiri tuone Diamond Platnumz ataenda kutimiza hili na atakuwa ni msanii wa kwanza by the way kutoka Tanzania kumiliki private jet, ndege binafsi. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki kwa ajili ya kupata update zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.